Katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuwasogezea karibu huduma wananchi, leo tumeleta hapa mifuko 200 ya simenti na nondo piece 100, na tumeleta makusudi kwa ajili ya kupanua eneo hili la kituo chetu cha polisi cha Boma Ng'ombe. Wamekuwa na uhitaji huo, na hiyo itawarahisishia wananchi wetu kuja na kupata huduma kwa haraka na kuwahudumia kwa kirahisi na kuendelea na shughuli nyingine. Kamati ya Ulinzi na Usalama na wadau wetu tumefanyikiwa kupata mifuko hiyo 200 na tunaenda kuchimba msingi hapa kwa ajili ya kujenga jengo jipya na kuhakikisha kwamba polisi wetu wanaotuhudumia, wanaowahudumia wananchi kila siku wanafanya kazi kwenye mazingira ya kuridhisha, mazingira ya kueleweka, lakini pia na wananchi wanapata huduma zao za kila siku bila bugdha ya aina yoyote. Kwa kuwa hii ni sehemu ambayo wananchi wakija kwa namna yoyote ile, mategemeo yao ni kwamba watapata huduma bila kupendelewa, lakini bila kuonewa. Kwa hiyo na sisi kama serikali wilayani Hai tumefanya maamuzi hayo ya kupanua kituo hiki, na tukimaliza tunawajengea. Tukimaliza kujenga kituo cha afya cha Rais Magufuli hapa, tunawajengea na ninyi polisi nyumba za heshima ili mkae karibu na wananchi na kuwahudumia wananchi kiurahisi. Kwa hiyo leo tumeanza na hili. Tumeanza na hili na niliwaahidi na nimeona linatekelezwa na nitatekeleza, tutahakikisha hilo litakwisha. Na mimi niwaambie tu, kwa sababu sasa tumeleta mifuko hii, mategemeo yangu sitegemei kabisa, OCD uko hapa, sitegemei kabisa mje mniambie hata mfuko mmoja umepotea. Mfuko mmoja ukipotea tawashughulikia. OCD tawashughulikia. Kwa hiyo nione kila kitu, kwa sababu mategemeo yetu ni kwamba hii ndio sehemu ambayo kuna nidhamu na ni sehemu ambayo kuna uadilifu, kwamba kila senti inayoletwa inakuwa accounted for. Na sisi tukimaliza tunahakikisha kwamba tunawaonyesha wananchi wetu kwamba sisi ndio tunaishi maisha ya uadilifu kwa mfano. Kwa hiyo tumeleta bidhaa hizo ambazo zitasaidia na kurahisisha ujenzi, na nimejipa kazi mwenyewe kwamba mimi ndio mwenyekiti sasa wa kamati hiyo ya ujenzi, nimeshajiteua. Kwa hiyo na ndani ya miezi 3 nataka nihakikishe hilo jengo hapo limekwisha, Mwenyezi Mungu akitusaidia. Kwa hiyo nawashukuru sana, mengine yataendelea kuja, na naomba msimamie kwa udhabiti, msimamie kwa uaminifu ili wasaidie polisi wetu. Ninajua, na kwa kusema ukweli niseme hapa, najua polo hivyo msimuonee mtu, kwa sasa mmekuwa waaminifu kwa kiwango kikubwa sana. Kama kuna matatizo ni madogo madogo sana ya kibinadamu, lakini mmekuwa waaminifu. Nataka muendelee hivyo hivyo, msimuonee mtu, lakini msimuogope mtu. Mhalifu hata awe na uwezo gani, usifikiri fikiri namna ya kumkamata. Kamata, weka ndani, ashughulikiwe na watu wenye nidhamu wasiosumbua wenzao kwa sababu ya mali zao. Nakushukuru. Baada ya maelezo hayo nawashukuru sana.
Salama. Tunashukuru sana kituo cha polisi kwa fadhila uliotupa, lakini mimi sio msemaji wa jeshi la polisi wa mkoa. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro atakuja ayaseme yote, lakini nachoshukuru kwako, umekuwa mfano bora wa kuigwa na umekuwa kiongozi unayefungua njia, na sisi tunakuahidi yote unayotupa hapa umetuonya, lakini yote unayotupa tunayatekeleza, tunafuata sheria. Uzuri kila kitu kiko kimeandikwa katika sheria. Kwa hivyo hatutaenda nje ya sheria, tutafanya kazi sheria inavyotaka. Na ninakushukuru kwa mara nyingine tena, katika wilaya yetu ya Hai naona ni kiongozi unayesimamia sheria vizuri, na sisi tuko nyuma yako, hatutaonea wananchi, tutatekeleza sheria inavyotaka, wewe unavyoelekeza sheria yako sheria inayokuhusu wewe kama mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama. Huonei watu, unataka mtu afanye, kila mmoja afanye kazi kama kauli mbiu inayosema hapa kazi tu, unaiendeleza na umeonyesha mfano mkubwa sana, mfano mzuri. Umeleta mifuko 200 ya simenti, umeleta nondo pisi 100, bado umeleta kokoto, na umesema ndani ya miezi 3 jengo litakuwa limeshaisha. Kwa hayo niliyosema, mengine atakuja ashukuru kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Mimi binafsi nakomea hapo mheshimiwa, nitasimamia kama ulivyodokeza kwamba Hutaki usikie hata tone la simenti limepotea. Mimi nitasimamia na wewe nashukuru kwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Nakushukuru sana. Nakushukuru mheshimiwa. Asante sana.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.